Sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu na viongozi wote wakuu wa majeshi wa vyombo walio katika chini ya wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasikiza wabunge mbalimbali wameweza kueleza maeneo mbalimbali katika majeshi yetu, kazi wanazozifanya, lakini mimi naomba tu niwaambie majeshi yetu haya yanafanya kazi nzuri sana. Sisi tunaosimamia kamati tunajua umuhimu. Wanafanya kazi jeshi la polisi masaa 24 kwa siku 7, na ndio maana leo tuna amani ya nchi yetu. Lakini jeshi letu la polisi linalinda usalama na raia wake na mali zake. Lakini tuna jeshi la magereza linahifadhi wale ambao wanakuwa wakorofi na wanahifadhi vizuri na wanarekebishwa. Lakini tuna jeshi la uhamiaji ambalo linakaa liko mipakani mwetu, linafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki, kuangalia kila mtu anayoingia nchini, na inaruhusu watu wanaokuja waliokuwa wema, waliokuwa si wabaya wanaondoka. Ndio maana nchi yetu leo hii inaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo hatuna budi kuipongeza majeshi yetu haya. Tuna jeshi la fire, basi kutokea moto inakuja kuzima. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri na Waheshimiwa wabunge tutambue majeshi yetu haya. Sisi kama kamati tulitembelea, tena tulibahatika kutembelea na naibu waziri wa mambo ya ndani. Tulitembelea nchi moja, sitaweza kuitaja. Nchi hiyo hakuna amani. Tumefika nchi ile pale tumewekwa sehemu moja na tunatakiwa twende mkoa wa Morogoro, umbali wa kutoka hapa mpaka Morogoro, lakini kwa gari ni siku 4, umbali wa kutoka hapa mpaka Morogoro siku 4. Na njiani humo kuna vikundi vitatu, kila kikundi kinafanya kazi yake ya uhalifu kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo tulishindwa kwenda kwa chini na tukashindwa kwenda kwa kuruka kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo sisi hatuna budi kuwapongeza majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri inazozifanya ya kulinda amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili naomba nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kukubali na kuridhia maombi ya wizara chini ya Mheshimiwa Engineer Dr. Engineer Masauni, kuridhia kutoa shilingi bilioni 42.5 na serikali kuitoa kwa NIDA, taasisi yetu ya vitambulisho vya taifa, kwa ajili ya kuchapisha vitambulisho milioni 13. Leo hii NIDA imeshapokea fedha hizo na imesha oda vitambulisho. Kwa hiyo tunachosubiri ni ujio wa vitambulisho ghafi na kuanza kuzalishwa milioni 13. Ninaamini kabisa maneno yote ya waheshimiwa wabunge wenzangu, taasisi ya NIDA ikikamilisha kelele zitapungua. Hivyo sasa mategemeo yetu kwa taasisi yetu hii ya NIDA ikisimamiwa vizuri chini ya wizara na ikifanikisha zoezi hili la kuzalisha vitambulisho milioni 13, tutavuka hapa tulipo, kwa sababu hii vitambulisho ni jambo muhimu sana kwa taifa letu, lakini pia na kwa dunia yetu. Lakini pia tuna haja ya kuboresha sheria ili kuona taasisi zetu muhimu zinazohusika na utambuzi kwa watu wetu na kwa ajili ya shughuli za kimsingi za kijamii na kiuchumi zisiachwe nyuma kutokana na vitambulisho hivi vya NIDA. Kwanza ni vitambulisho janja, kwa maana vina smart card, vina chip ndani yake ambayo zinahifadhi taarifa zote. Leo hii tunafanya kazi ya duplications katika taasisi mbalimbali ya utambuzi wa watu, lakini ushauri wangu ni kwamba lazima tuwe na uniform au tunakuwa na universal identity data bank kwa ajili ya vitambulisho vyetu vyote ili kupata taarifa zilizo sahihi. Kwa mfano leo tumesikia hapa kwa Mheshimiwa Mkongwe Maida kwamba kuna mtu aliumwa akapelekwa Zanzibar, alipofika Zanzibar akafariki, na alipofariki baada ya mwaka akaletewa barua ya kuambiwa kwamba Amestaafu na anatakiwa arudishe vifaa vyote vya jeshi la polisi. Hii yote kwa sababu ya kukosa mfumo unaounganika pamoja ulio sahihi. Kwa hiyo tuboreshe mfumo huu wa NIDA. Tukigawa vitambulisho vyote wote wakapata watu wote. Tujitahidi sana taasisi zetu zote ziunganishe mfumo uwe mmoja kwenye mfumo huu wa NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona nakushukuru sana, naunga mkono
Asante sana